Wakazi ambao wamejitosa kwenye uvuvi na uchuuzi wa samaki katika kaunti za Pwani wamekuwa wakipata mafunzo ya uzazi wa mpango ili kumudu mahitaji ya familia zao kutokana na mapato kidogo yanayotokana na biashara hiyo. Lawrence Ng'ang'a anatuarifu zaidi.
Katika gati ya samaki ya Kilifi Central, Elina Tatu na wenzake wako kwenye shughuli za kupara samaki hawa tayari kwa uchuuzi. Elina ni mama ya watoto sita. Alijaliwa watoto hawa kwa kufuatana kwa kuwa hakuwa na elimu ya upangaji uzazi.
Sijajua mambo ya kupanga, mimi mwenyewe tayari nilizaa watoto kila mwaka. Nazaa 2001, 2002, 2003, 2004, 2006. Mimi nabeba tu na hata mimba ikiingia mimi huwa sijui. Mtoto ameketi mpaka akiwa na miezi kama 6, najisikia mbona sijapata damu zangu. Kumbe ni ujauzito tayari umenijia.
Ni kutokana na changamoto hii ambapo sasa elimu ya upangaji uzazi kwa wavuvi na wachuuzi wa samaki inaendelea kutolewa eneo la Pwani. Mpango huu ambao umejumuisha Wizara ya Afya na mashirika ya kimazingira ikiwemo WWF unasemekana kubadili hali ya wafanyabiashara hawa ambao mapato yao ni ya chini.
Lakini saa hii sizai tena, na ndio sasa nikapata hiyo elimu napelekea wale wenzangu ambao naona bado wako chini yangu ambao bado wanazaa, ili nao wajue kuwa kuna hii mipangilio ya uzazi.
Na watu tuna spread ile message iende kwa kila mwanachama, na wale wanachama nao wanabeba hii message wanazipeleka kwa community nyumbani.
Kwa ni kuzaa hivi hivi hata hujui ufanyeje, lakini kupitia na elimu sasa tunafundisha hata wenzangu ni uzazi kimpango, watoto wenye wanaweza kulea.
Elimu hii pia ikizingatia utunzaji wa mazingira ya baharini ili kulinda rasilimali ambazo ni riziki kwa wakazi walio karibu na fuo za bahari.
When you target the beneficiaries or the target groups that we work with, na unaleta hayo masuala yote katika platform moja, wao wenyewe wanakuwa na interest because wanaona as WWF you are very concerned about all aspects of their health and that wataendelea kulinda mazingira wakiwa na afya njema.
Lazima mke na bwana lazima wawe na afya zao nzuri. Mkiwa na afya nzuri, hata nyumba pia itakuwa nzuri, kwa sababu pengine bibi, wewe bwana unaweza mzalisha bibi yako kila siku, kwa sababu hujui majukumu yako, unajua kuzaa ndo kwamba wewe ndio umekamilisha. Hapana.
Na pia at the same time, kwa sababu the resources remain constant, wanatakana kupanga uzazi hao wenyewe na jamaa zao, ili kwamba zile resources ambazo ziko wako nazo kila mtu aweze kukimu mahitaji yake akiwa na ile namba ama ile familia ambayo anaweza kuikimu mahitaji yake.
Miaka ya awali uhamasishaji wa uzazi wa mpango na afya njema kwa wavuvi na wachuuzi haukuwa umezingatiwa, lakini sasa wengi wanaafiki elimu hii imewawezesha kumudu mahitaji ya familia zao licha ya biashara hii kuwapatia mapato madogo. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.